Katika masomo makubwa ambayo kwamba tunayapata katika maisha ya al-Imam Malik ni la adri, sijui. Pamoja na martaba ambayo kwamba ameafikia Imam Malik, pamoja na daraja ambayo kwamba ameifikia Imam Malik radhiallahu anhu, pamoja na kuwa watu wa Madina wamekubaliana asitoe fatwa isipokuwa ni al-Imam Malik, lakini alikuwa akiulizwa baadhi ya maswala akisema la adri. Na al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu asema sahibtu Malikan fasuila an 48 mas'ala faqala fi 32 minha la adri. Asema nilisuhubiana na Imam Malik akaulizwa maswala 48, katika yale 48 asema maswala 32 akasema la adri, sijui. Pamoja na daraja yote kubwa ya elimu aliyokuwa nayo, lakini anasema nini? Sijui. Yani amejibu maswala one third peke yake, thuluthi mbili anasema sijui. Leo tuko wako wapi wanakusema sijui? Kila mmoja anajua na kila analoulizwa mtu anajibu, lakini Imam Malik alikuwa anasema nini? La adri. Hili ni somo kubwa tunatakikana tujifundishe. Siku moja amekuja mtu anasema, nimekuja min masirati sitati ashhur, mimi nimekuja safari ya miezi 6, nimetumwa na watu wangu nije kuulize ewe Malik. Imam Malik akamwambia uliza. Yule bwana akauliza swala lake, na riwaya hazikutaja ile swala. Imam Malik akamwambia la uhsinu aljawab, sijui jawabu la swali lako. Yule bwana anasema ataituka min masirati sitati ashhur, mimi nakujia kutoka masafa ya miezi 6, watu wangu wamenituma, nikirudi niwaambie nini? Anamwambia ukirudi waambie Imam Malik asema hajui jawabu ya swali. Swala masala mepesi. Imam Malik asema hajui, kuna nini? Man qala la adri faqad afta, kama wanavyosema maulama. Abdullah ibn Umar sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari moja anakuja bwana pia kutoka masafa ya mbali, anakuja anamuuliza, amwambia nataka kujua mirathul amma, mirathi ya amma, yani shangazi anarithi vipi katika sheria? Sayyidina Abdullah ibn Umar akamwambia sijui. Yule bwana akapiga mikono hivi akasema, Abdullah ibn Umar anasema sijui, tutamfuata nani tena? Basi Sayyidina Abdullah ibn Umar pale pale akasema, rahimallahu Abdullah ibn Umar suila amma la yadri faqala la adri. Mwenyezi Mungu amrahamu Abdullah ibn Umar, ameulizwa mbali kwamba halijui akasema sijui. Kwa hivyo ikhwata al-iman wal Islam, somo kubwa tutokinalo katika maisha ya Imam Malik, unapoulizwa jambo ambalo kwamba huna elimu nalo, sema sijui, wala si aibu. Wallahi si aibu. Sema sijui ni moja katika njia za fatwa, ama ni moja katika sampuli za kutoa fatwa. Lakini tusiwe kama wale al-khimfishariyuna. Khimfishariyuna ni watu sampuli gani? Kuna bwana huyu alikuwa kila akiulizwa swali anajua jawabu, kila anachoulizwa anajibu, hakuna jambo ambalo kwamba hajui jawabu lake. Siku hiyo vijana wakakusanyika wakasema, lazima tutafute swali ambalo kwamba halina jawabu, ili watu wajue kuwa huyu kuna mambo hayajui. Wakakusanyika wale vijana wakaunda neno katika lugha halipo, neno khinfishar. Kila mmoja akachukua harufu katika jina lake, anaitwa Khalid akachukua khe, anaitwa Nuh akachukua nun, wakakusanya neno likaitwa khinfishar. Hakuna katika lugha ya Kiarabu. Baada ya darasa moja nainua mkono, mwambia ya Sheikh, ma taqulu fil khinfishar, unasemaje kuhusu khinfishar ya Sheikh? Sheikh kama kawaida yake hajui kusema sijui, akasema al-khinfisharu nabtun tayyibu raiha yakhruju fi atrafi al-Yaman au yanbutu fi atrafi al-Yaman idha akalahu al-iblu samuna labanuha au akadat labanuha. Asema al-khinfisharu, hii khinfishar, mtu wa khinfishar ni mmea ama khinfishar ni mmea ambao kwamba una harufu nzuri, unapatikana humo pembezoni mwa Yaman, na wataja Yemen ndo mbali, yani wasiende kutafuta. Mti kama huu ngamia akiula maziwa yake yanakuwa mingi. Hajui kusema sijui. Sasa vijana wakaanza kuangaliana, kusema sijakawa neno lipo kweli hili, sisi ndo hatuna habari. Akaendelea bwana kujibu, akasema waqala shairu yamani fi, na mshairi wa Kiyamani akasema, anatunga mpaka shairi Sheikh, laqad aqadat mahabbatukum fuadi kama aqada alhaliba alkhinfisharu, mahaba yenu yamekuwa mingi katika kifua changu kama vile khinfisharu hufanya mingi maziwa. Hey, wakaanza kuangaliana tena, jamani, sijekuwa lipo kweli hili. Bwana akaendelea kusema waqala Daud fi kadha, waqala fulan fi kadha, akawa ananukutu maneno kutoka kwa maulama. Mwisho akasema waqala Rasulullah fihi kadha, ataka kusema waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anasema. Wakamkatiza pale pale, wakamwambia kadhabta ala haulai kullihim fala takdhib ala rasulillah, wote hawa umewazulia urongo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam simseme urongo. Hawa wote umewazulia urongo, Mtume simseme urongo. Hawa sampuli kama hii ambao kwamba wanajulikana kama al-khinfishariyuna, ndipo pilipotoka neno ile la khinfishari, na ndipo waliponasibishwa hawa watu na hili neno khinfishariyuna. Wamejaa katika jamii zetu, mtu kila unalomuuliza alijua, na mtu tena yajitolea mwenyewe, kama tulivyoashiria katika juma iliyopita. Mtu anakuambia saluni kabla an tafkiduni. Je, umejimakini kiasi gani Sheikh?
Ama mtu andike katika Facebook kuwa niulize lolote utakalo nikujibu. Shekhe, una elimu kiasi gani? Watu walikuwa wakiogopa maswali. Ibn Umar akisema la tajaluna jusuran ila jahannam, msitufanye sisi ni briji za kupeleka watu motoni bana, msituulize sana. Kwa hivyo Al-Imam Malik radhiallahu anhu, katika masomo makubwa tunayopata katika maisha yake ni la adri, sijui. Hakuna aibu unapokuwa hujui jambo ukasema nini, ukasema sijui.